Pokot hadi Turkana ni wanawake wanaopulizia uhai vizazi eneo hili, wanawake wakibeba mizigo, waume zao kwenye vikao vya kujivunia idadi nyingi ya watoto na mipango ya kupata watoto wengine wengi.
Mimi nataka hata watoto 50.
Bibi kama hiyo hapana, hiyo maana yake hiyo nini?
Watoto wawili. Hiyo iko maana gani?
Na suluhisho tu kwa wanawake sasa imekuwa ni kugeukia Muumba.
Huyu ndio mwisho, huyu ndio mwisho, sitazaa tena.
Maombi ya kumtaka Maulana kufunga mfuko wa uzazi au ombi la kuzuka kwa baa la njaa ili waume waelekee safari za mbali kutafutia mifugo lishe.
Wanaume wanatakana sisi tu tuzae hivyo, tuzae mpaka tuzeeke. Sasa wakati tunazeeka na anaenda kutafuta bibi mwingine, anajua tu huyu watoto wameshazaa, sasa hata hana hasa haja tena, wacha niende nitafute bibi mwingine, sababu watoto umeshazaa na umekonda, umefanya nini?
Josephine Apus ni mmoja wao. Yeye akajifungua watoto 6, lakini katika harakati za kujifungua akakumbwa na matatizo, hamna hospitali, akiwa chini ya mkono ya mkunga wa kienyeji eneo la Turkana. Matatizo hayo yakapelekea mtoto wake kukumbwa na ulemavu wa aina yake.
Mtoto wangu saa ako na kiwete saa hizi. Nilimjifungua huyo mwezi wa 10 99. Mtoto hakuwa akilala vizuri kwa tumbo. Alikaa sasa wakati alijifungua, wakati nilitaka kujifungua na hata sikuenda hospitali, ilikuwa nyumbani. Akatokezea kwa miguu, hakutokezea kwa kichwa. Sasa Mungu tu akafanya juu na chini, nikamsukuma mpaka basi ikatoka. Nilikuwa ninazaa peke yangu, sikuwa na watu wa kujisaidia.
Yeye ana bahati amesalia hai, lakini kwa mzee Longoren ilikuwa ni maafa. Alisalia pweke. Mkewe baada ya kukumbwa na matatizo aina hiyo aliaga dunia pamoja na kizazi alichokuwa amebeba tumboni.
Anataka kujifungua kwa akakaa kwa saa mingi, akitoka anakuwa amekufa.
Unapoangalia kila mahali eneo hili la Pokot na ukigeukia hata eneo hili la Turkana, hospitali hamna, na hata kama kunazo zipo mbali. Barabara nazo zikisalia katika hali hii mbovu, hali iliyo ngumu kwa mama mjamzito kuhimili. Na mtindo kwa wanawake wengi sasa imekuwa akifahamu tu ana ujauzito anafunga safari mapema. Hospitali hii eneo la Ortum, baadhi wanafika hapa wakiwa hata na mimba ya mwezi mmoja, na wao kusalia hapa hadi pale watakapojifungua, hali ikishinikiza hospitali kuwatengea eneo hili wanaloliita Kiro bila kudai malipo.
Chumba hiki tunaita Kiror, yani karibu na hospitali, ni nje ya hospitali, ni karibu na hospitali. Hawa mama kuna wenye wanakuja hawajafika hiyo kiwango cha kuzaa, wengine wanaweza kufika wakiwa na miezi 7, miezi 8, hata hiyo 9. So kwa hivyo wanaendelea kuonwa na masista wa hapa.
Marian kwa muda wa miezi 6 hapa imegeuka na kuwa nyumbani kwake. Ni mama aliyewasili hapa miezi 6 iliyopita. Hii ni baada ya kuanza kuugua ugonjwa wa shinikizo la damu mwilini.
Wakati tuko huko reserve, malaria inatusumbua. Mara saa zingine unaambiwa hauna nini, hauna nguvu, ama unapimwa hakuna damu.
Jane Julius naye baada ya kujifungua mara 2 na watoto hao kuaga, naye pia kafunga safari hiyo hiyo.
Na niko hapa tu nakaa hapa nikiongoja masiku yangu mpaka siku ifike. Sasa huko ukikaa huko ufike sasa ama upate tu shida yoyote, hakuna vile wanakusaidia.
Ni wanawake wanaotoka maeneo ya vijijini kama haya penye mawe, milima na mabonde na ugumu wa maisha wa aina yake. Ni hali inayosababishia wengi madhara aina yake.
When they come to the hospital earlier enough, they avoid those risks of descending the hill when they're in labor. Even jumping the stones, sometimes they fall. Even when they fall, it affects the baby too. It might lead to Abortion.
Na tunapoamua kuangalia hali ilivyo katika hospitali za serikali, hii ndio kliniki ya pekee eneo la Kerio Turkana. Muuguzi hayuko, yeye ndiye afisa wa pekee aliyeajiriwa na serikali. Siku ya leo yeye ni mgonjwa, na kwa vile hamna mganga anayejiganga, labda ameelekea sehemu nyingine kutafuta mganga. Na kwa wanawake sasa wanalazimika tu kuelekea kwa wakunga wa kienyeji.
Ichanakini iche itwaan, douni iche itwaan ngide tokona lukan kaari ama kichan akoot, kichanakin ibere ni ikoni aperit.
Sisi Waturkana ni hivyo tu. Mzee tu anataka sisi tuzae tuzae mpaka tuzeeke tushike fimbo hivyo tu.
Ndivyo hali ilivyo katika maeneo haya ya mashinani. Wengi ni wale waliopoteza maisha yao chini ya mikono ya mkunga huyu, na anayejifungua kwa siku ya leo hasijui hatima yake. Ni maisha ya kina mama katika maeneo haya ya mashinani na maisha yao ya usoni wasiyafahamu. Purity Mwambia, KTN Leo, Pokot, Mosol.